Iftari ya leo ya mzee wetu, babu yetu, mzee Habibu Kinyogori, kubwa sana kwenye boxing. Kabla ya kuzungumzia siku ya leo au iftari ya leo, nazungumzia kwanza umuhimu wake na mchango wake mkubwa kwenye boxing. Mimi nisingekuwa hapa bila yeye. Kwa sababu gani? Kocha wangu mimi Ramadhani Uhadi amepitia kwenye mikono ya mzee Kinyogori. Kwa hiyo amempa madini mengi, basi na majaa pia ametuweza kutupatia sisi vijana. Kwa hiyo ni babu yangu. Na jambo hili la siku ya leo, iftari ni dua kwa ajili yake, na tunazidi kumuombea sio tu leo, kesho na kesho kutwa, kwa sababu mengi makubwa. Mimi binafsi sikuwahi kushuhudia pambano lake hata moja, kwa sababu ni mdogo sana, lakini kocha tukikaa gym akituhadisia makubwa ya mzee, tunasema kweli mzee ni icon. Kwa hiyo anastahili pongezi, na pia vile vile ni muombe mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuweza kumwangalia mzee, manake ana mchango mkubwa sana kwenye boxing. Sio mimi tu, wengi kama alivyozungumza hapa Captain Selemani Kidunda amepitia kwake na mabondia wengi, na bado mzee bado yupo kwenye game. Kwa hiyo ningesema kwamba anastahili pongezi na tuzo kubwa sana, ili hata makocha wetu wakiamini kuwa na sisi tukija kufikia umri kama mzee Kinyogori, serikali yetu itatuangalia. Mimi naamini serikali yetu hii ya awamu ya sita imesimama imara na iko vizuri kwenye suala zima la michezo. Naweza nikasema kwamba mzee anastahili pongezi, na pia vile vile kupitia iftari ya leo tutazidi kumuombea dua na heri na baraka nyingi sana ziwe juu yake.
Naam, Kidunda, pengine tuambie tu shughuli hii umeishuhudia, kwako wewe imekugusa vipi?
Kwanza napenda kusema kitu kimoja, kwa namshukuru dada yetu kwanza alioandaa kwa kumkumbuka mzee wetu. Na mzee wetu ni bondia kwa sababu mimi naanza kwenye ngumi tu, niko nasikia historia yake mpaka na mimi nikaja kuvutiwa kwenda kujifunza kwake. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi nimetokea katika mikono yake. Alianza kunifundisha ngumi kabla sijawa jini. Alinianzisha kunifundisha jabu, right, na mpaka nikafikia na mimi katika stage hii, kwa sababu kwake nilianza ngumi mwaka 2003 nikopo pale Amana. Kwa hiyo katika swala kama hili naomba serikali wampige mkono kwa sababu yeye ni, yani tuseme ni bondia ambaye aliwakilisha katika ngumi za amacha kipindi hicho, yupo katika timu ya taifa ya ngumi. Kwa hiyo kwa kumwandalia kitu kama hiki nimeona da hata mwenyewe kimenigusa kwamba kitu kizuri sana alichofanyiwa. Mzee wetu katuwakilisha kwa muda mrefu sana, yani mpaka sasa hivi tunafuata nyayo zake. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kusema zaidi ya kushukuru.
Sawa. Kidunda bwana amekaa kimya, ana mechi hivi karibuni
Yeah, mimi nasema wakae tayari kwa sababu nilitoka na nimerudi. Kwa hiyo nasema kwamba wakae tayari kwamba mwezi wote watu watasikia vitu vyangu.
hapa hapa au nje?
Mimi nitapigana hapa hapa. Mimi nitapigana hapa hapa. Hilo swala siwezi nikaliongea sana, lakini kwamba naambia wakae tayari wakati wote, saa yoyote Kidunda atapigana.